Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mlipota wako Barojit Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki imeduka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumshushia kichambo mwanadada Aaliyah. Hii ni baada ya Aaliyah bana kuonesha kwamba ameunga mkono kauli ya mama yake na Diamond Platnumz baada ya mama yake na Diamond kumzungumzia mwanadada Aaliyah baada ya kuzungumza kuhusiana na mwanadada Zuchu ya kwamba hajawahi kuwa na ukaribu naye hata siku moja, kwa sababu kulikuwa kuna interview ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii ambayo ilisambazwa na mwanadada Zuchu akizungumza kusema kwamba hakuwahi kuwa na ugomvi na mwanadada Aaliyah. Anashangaa tu baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba yeye sijui ana bifu na Aaliyah, na alizungumza Zuchu kusema kwamba haoni sababu ya yeye kugombana na Aaliyah kwa sababu hakuna chochote ambacho anashare, na kuweka wazi kusema kwamba hakuwahi kusikia kwamba Aaliyah anatoka na Diamond, licha kuwa kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Aaliyah alishakuwa mpenzi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua Aaliyah bana alimbebea mimba Diamond, lakini alipoona kwamba Diamond kama vile eleweki hivi, mwanadada Aaliyah bana aliamua kuutoa huo ujauzito. Lakini ukweli usiofichika kwamba Diamond bana wakati Aaliyah anafanya kazi pale Wasafi kipindi kile kabla ya kuondoka kwenye kipindi cha Refresh bana, bwana mkubwa Diamond alisha kupita na Aaliyah mpaka kufikia hatua bana kumpangisha nyumba ya gharama sana. Kwa hiyo huo ni ukweli ambao usiofichika, lakini mwanadada Zuchu alijitahidi tu kutengeneza mazingira ya kujitetea kuonekana kwamba hana ugomvi wowote na Aaliyah na yupo karibu tu na Aaliyah, kuona kwamba wanawasiliana vizuri na wala haoni sababu ya yeye kutengeneza mazingira ya kugombana na Aaliyah kwa sababu hawana wanachoshia. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, alionekana mwanadada Aaliyah kama vile amemkataa hivi mwanadada Zuchu na kusema kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu na Zuchu na wala hakuwahi kuwa na mawasiliano yoyote yale na Zuchu, na alifikia mbali kusema kwamba hakuwahi kuwa hata na namba ya Zuchu na wala hajawahi kumfollow, kwa maana kwamba sio miongoni mwa mashabiki ambao wanamfuatilia Zuchu. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba kuna nini hapa ambacho kinaendelea baina yao, au ndo yale ambayo yanazungumzwa kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba mapenzi bwana ni kikohozi, endapo kama mtu yupo na mapenzi na mtu mwingine alafu mtu mwingine anakuwa anampenda yule mtu, basi sidhani kama anaweza akampenda. Ndio hicho ambacho kinaonekana kwa mwanadada Aaliyah. Ni kweli amerudi Wasafi, lakini inaonekana kwamba kitendo cha Diamond kuendelea kuwa na mahusiano na Zuchu kinakuwa kama vile kikimuuma hivi mwanadada Aaliyah, ndio maana ameamua kutengeneza mazingira ya kuweka wazi kusema kwamba hajawahi kuwa na ukaribu na mwanadada Zuchu. Sasa kama Zuchu ameweka wazi kusema kwamba hajawahi kugombana na Aaliyah, sasa kwa nini Aaliyah amekuwa kama vile akimkataa mwanadada Zuchu? Kuna nini hapa ambacho kinaendelea? Basi yote kwa yote tu imebaki tu ya kwamba kweli bana Zuchu na Aaliyah wamekuwa wakimgombania Diamond, na ndio hiki ambacho kimeonekana kwa mwanadada Aaliyah. Lakini kwa upande wa mamake na Diamond bana, naye pia ilionekana kwamba kama vile akimuunga mkono hivi mwanadada Aaliyah baada ya kuzungumza kusema kwamba mtu anapozungumza kusema kwamba hana ukaribu na mtu fulani isiwe kigezo kwa sababu yeye ni maarufu basi mkaanza kumzungumzia vibaya kwa mtandao wa kijamii. Sasa kama kweli hana ukaribu naye utalazimisha kuwa na ukaribu naye? Yeye tu ndo amekuwa akizungumza kusema kwamba ana ukaribu naye, lakini ukweli ni kwamba huyu ambaye anazungumziwa kusema kwamba ana ukaribu na huyo mtu amegoma kusema kwamba hana ukaribu na huyo mtu. Sasa utamlazimisha vipi? Kwa hiyo kile ambacho amekuzungumza Aaliyah mimi nakiunga mkono, na ukweli ni kwamba hakuna ukaribu wowote wa Zuchu na Aaliyah kwa mujibu wa yeye mwenyewe amezungumza, na wala hakuna sababu ya kuwa na ukaribu. Na alipozungumza kuhusiana na swala la mahusiano ya Aaliyah na Diamond, mamake na Diamond alisema kwamba hayafahamu mahusiano ya Aaliyah na Diamond, lakini kama kutakuwa kuna mahusiano basi hataweza kujificha, kwa maana kwamba hakuna mahusiano ambayo anaweza kujificha. Kwa hiyo itawekwa wazi tu, kila mtu atafahamu mahusiano ya Aaliyah na Diamond. Sasa iweje mamake na Diamond azungumze kitu kama hiki wakati anafahamu kwamba Diamond anatoka kimahusiano na mwanadada Zuchu? Zaidi ya ile watu wakaanza kuamini kwamba mamake na Diamond ni miongoni mwa watu ambao hataki kumuona Zuchu akiwa na mahusiano na mwanae Diamond, ndio maana amekuwa akipiga sana vita, na hata kurejea kwa mwanadada Aaliyah pale Wasafi huenda ikawa labda yeye pia ikawa sababu ya kumfanya mwanadada Aaliyah kurejea pale Wasafi, kwa sababu alisha kuzungumza kipindi fulani hivi kwamba tokea aondoke Aaliyah pale Wasafi kiukweli amekuwa akiumia sana, na kipindi hicho cha Aaliyah kuondoka Wasafi ndio kipindi ambacho alikuja mwanadada Zuchu. Kwa hiyo ilionekana kwamba mama yake na Diamond dhahiri shahiri ya kwamba hamtaki mwanadada Zuchu awe mikononi kwa mkubwa Diamond kwa swala zima la mahusiano. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, japokuwa kumekuwa kama vile watu wamekuwa wakificha ficha hivi sasa mashabiki wameamua kuweka wazi kwa sababu wamekuwa wakiwafuatilia kwa ukubwa sana. Kwa hiyo hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa kimeonekana kwamba ni unafiki tu ambao mama yake na Diamond amekuwa akiufanya kwa mtoto wake, na baadhi ya watu kusema kwamba kwa nini mama yake na Diamond amekuwa akimpangia sana mtoto wake wanawake wa kuoa, au amekuwa akimtaka mtoto wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinaendelea kuwashangaza watu wengi na kuendelea ku make attention kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea, japokuwa mama yake na Diamond kipindi fulani hivi alishawahi kuweka wazi kusema kwamba sijui na Zuchu ana ukaribu, sijui hakuwahi kugombana na Zuchu, lakini ukweli ni kwamba yaliyo moyoni ni ngumu sana kufichika. Tena masuala ya mtu ukiwa na kinyongo na mtu ni ngumu sana Kuficha, na ndio maana mamake na Diamond kila anapojitahidi kutaka kuficha hiki kinyongo chake kinakuwa kikijidhihirisha baada ya yeye kuanza kuwaunga mkono wale ambao wamekuwa wakimpiga vita Zuchu. Kwa hiyo naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamempiga sana vita Zuchu asiwe na Diamond, na bado anaendeleza segembe hilo hilo la kumpiga vita mwanadada Zuchu ili asiwe na bwana mkubwa Diamond ambaye ni mtoto wake. Sasa baada ya yote bwana ambaye ameendelea kumtaka jamii, baada ya mashabiki kuzungumza haya yote, baada ya mashabiki kuweka bayana haya yote ambayo watu wengi wamekuwa hayafahamu, tunaona sasa mama yake na Zuchu bana, bibi Khadija Kopa, nguli ya muziki umetoka tarabu kwa visiwani Zanzibar, siku ya leo bana amemrushia maneno mwanadada Aaliyah baada ya kuonekana kwamba kama vile anaunga mkono, amini anaungana na mamake na Diamond na kusema kwamba hata mkiungana ni ngumu sana kumuondoa mtoto wangu mikononi kwa Diamond. Swala la mapenzi bwana ni swala nyeti sana, kwa hiyo ni ngumu sana kama mtu amempenda mtu kumsikiliza mtu mwingine yoyote, even if ni mama yake, even if ni mtu wa karibu kiasi gani. Swala la mapenzi ni swala nyeti. Mimi siwezi kumuingilia mwanangu katika swala zima la mahusiano yake. Nashangaa watu wengine wamekuwa wakiingilia watoto zao katika mahusiano ambayo wanakuwa nao. Ni kweli, ukweli ni kwamba haistahili mzazi kuingilia mahusiano ya mtoto wako bwana. Ni heri ukawaacha wao wenyewe waweze kupambana na mahusiano yao. Endapo kama atawashinda wataacha wao wenyewe. Na wewe ambaye ni mfanyakazi tu umekuja kuingilia kitu ambacho kikuhusu, basi kitu ambacho naomba ni heri ukajituliza, kwa sababu haya mambo wewe hayakuhusu. Kama ulishakuzungumza kusema kwamba hauna ukaribu na Diamond, kwa maana kwamba hauna mahusiano na Diamond, sasa ya nini unaanza kuzungumza mtu wa jamii kuonekana kwamba kama vile uungi mkono kwa kile ambacho mwenzao akizungumza? Mwenzao ameamua kujishusha kwa kuzungumzia, kwa sababu kwa ukubwa ambao alikuwa nao mwanangu ni ngumu sana kujishusha kukuzungumzia wewe, lakini ameamua kukuzungumzia kuona kwamba kufunika kombe mwanalamu apite, kuona kwamba mna ukaribu na nini, lakini wewe unakuja kumzungumzia vibaya kuonekana kwamba kama vile mwanangu anajikomba. Ukweli ni kwamba hana shida ya bwana na ana uwezo wa kuondoka mikononi kwa Diamond na akaishi maisha yake yale ambayo anaishi, kwa maana kwamba hakuishi kwa ajili ya Diamond, hakuzaliwa kwa ajili ya Diamond. Kwa hiyo msiwe mnamrudishia maneno mwanangu kila siku mtu wa jamii, kwa maana kwamba na yeye pia anachoka juu ya hayo ambayo mmekuwa mkimzungumzia bwana. Ifika wakati sasa mumwache aishi maisha yake. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond kumtahadharisha mwanadada Aaliyah pamoja na mamake na Diamond ambao wamekuwa wakitengeneza sana kumrushia vita ya maneno mwanadada Zuchu, kutengeneza mazingira ya kutaka kuvunja mahusiano ya Zuchu na bwana mkubwa Diamond. Lakini baadhi ya mashabiki bana bado hawaamini hizi vita ambazo zinaendelea baina ya Zuchu, Aaliyah pamoja na mamake na Diamond, lakini pia mamake na Zuchu, lakini pia bwana mkubwa Diamond Platnumz, kuonekana kwamba huenda kwa labda wametengeneza tu hizi figisu figisu ili waendelee kuzungumzia mtandao wa kijamii, kwa sababu Diamond miongoni mwa maneno ambayo alishawahi kuzungumza mtandao wa kijamii kwamba yeye ni msanii mbunifu sana, kwa maana kwamba ni ngumu sana kupotea midomoni kwa watu, ni ngumu sana kupotea akilini kwa watu, kwa sababu kila siku amekuwa akitafuta mbinu mpya ili aweze kuzungumzia, na mbinu pekee ambayo ameiona ni hiyo ya mwanadada Zuchu kutoka naye kimahusiano. Ndio maana kila anapogombana na Zuchu huwa anarudiana, na ndio maana kila anapotengeneza mazingira ya mamake kumzungumzia vibaya Zuchu, anakuwa akimtengenezea mazingira mamake ili aweze kuzungumza zaidi, ili watu wazidi kutengeneza mazingira ya kwanza kumzungumzia mtandao wa kijamii. Lakini kweli ni kwamba hakuna bifu lolote hapa ambalo linaendelea baina hawa, ila wamekuwa tu wakitengeneza haya mabifu waweze kujipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki. Hii ni baada ya mwenye Diamond aisha kuzungumza kwenye moja interview ambayo alifanya moja kitu cha habari macho Tanzania, kuweka wazi kusema kwamba hautaweza kupata ukweli wote kuhusu mahusiano yao yeye na Zuchu kupitia kwa wazazi wao. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond haya amekuwa akiyatengeneza ili aweze kujipatia umaarufu, vile vile aendelee kujipatia kipato na aendelee kukuza career ya muziki kwenye industry yetu ya Tanzania bwana. Kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unaweza ka drop your comment hapo chini juu ya haya ambayo yanaendelea. I hope you enjoy. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.